Mkandarasi nani? Wewe ndio mwenye kampuni, huna uwezo wa kuufanya huko. Huyu bwana vunjeni mkataba ndani ya siku 30, tafuteni mkandarasi mwingine aje take over hii kazi. Tusipotezeane muda. Sijui tumeelewana? Initial payment mlimpa ngapi?
Milioni 137.
Fanyeni evaluation ya 137 million shilling, kazi aliyoifanya, sawa? Sijui tumeelewana? Kazi aliyoifanya, sawa? Nataka mkandarasi ambaye atafanya kazi kiangazi na masika, sawa? Wewe huna huu uwezo, hamwezi kuufanya hii kazi.
Ni mkandarasi huyo kutokuwa na vifaa vya kazi.
Mkandarasi anatakiwa kuwa na excavator, awe na bulldozer, awe na rotaboza, awe na roller compactor, awe na tipper tractor 15, awe na concrete mixer, awe na supervision cars mbili. Huyu mkandarasi hapa hana hata kimoja hivi ninavyozungumza. Kwa changamoto ya kwanza ni hata yeye kutimiza wajibu wake kama contractor anashindwa kwa sababu ya mapungufu aliyokuwa nayo kwenye kampuni yake.
Hizi story tunazoambiana kwamba tunabebana tu kwa sababu tu sisi ni Watanzania. Umenielewa? Mpe mkazi Mtanzania kama ana uwezo. Hana uwezo usimpe kazi kwa hoja ya Utanzania. Irrigation imekuwa chaka la watu kwa muda mrefu sana.